Leo nikukaribishe kwenye darasa la leo, na leo tuna kitu kizuri kwa jina la Yesu tunachoenda kujifunza kitakachokusaidia kwenye safari yako ya maisha ya kuelekea utu ukuu, lakini kuwa ni nyota na mtu atakayefanikiwa, lakini ukimtanguliza Mungu na mwisho wa mwisho kwenda mbinguni. Ndio maana Ibrahimu akamwambia, nenda mpaka nchi niliyokuahidi, huko nitakufanya mtu mkuu na kubariki. Kwa hiyo hapa duniani hujaja tu kuomba, umekuja kuomba na kufanikiwa. Yaani kwamba ili uweze kufika kule unakoenda hapa duniani lazima ufanikiwe, na Mungu atakuongoza na utakuwa mtu mkuu na mwisho wa mwisho uende mbinguni. Nitakufundisha kanuni za utu ukuu, nitakufundisha kanuni za kwenda mbinguni, nitakufundisha kanuni za kutengeneza historia ya kudumu. Kwa sababu maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3 anakuambia, nitalikuza jina lako, nitakubariki, na atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Hebu angalia hicho kitu. Mungu ana mpango wa kukuza jina lako. Mungu anataka kila atakaye kubariki abarikiwe. Mtu anataka kila atakaye kupa fursa apate fursa, atakaye kunyima fursa asipate fursa. Kwa sasa unaweza upitie changamoto ujione kama mambo hayaendi, hali haiendi, changamoto haziachi kusonga maisha yako. Inawezekana ni changamoto ya magonjwa ambayo hukutegemea, changamoto ya hasara ambazo hukutegemea, changamoto ya mahusiano usiyokutegemea, changamoto ya vikwazo, labda ni taifa linaingia kwenye crisis, ni dunia inaingia kwenye crisis, kampuni yako inaingia kwenye crisis, hatima yako inaingia kwenye crisis. Ni nini ufanye unapokuwa umekataliwa? Nini ufanye unapokuwa umepata hasara? Nini ufanye unapokuwa umechukiwa kila mahali? Nini ufanye unapopoteza kazi, unapopoteza cheo? Nini ufanye taifa linapoingia msukosuko linaenda kuanguka? Nini ufanye unapopitia kwamba vitu vimepanda bei na huwezi ukaafodi? Ni nini ufanye? Watu wengi hapa duniani tunapofika hiyo hatua huwa tunajiona ni kama oh my God, what is this? We are going to die. You will never die, because today I'm going to teach you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Kitu cha kwanza unachotakiwa kujua, jua kwamba changamoto haujaisababisha wewe, imetokea. Hicho ni kitu cha msingi, kwamba you have no control over situation, kwamba janga lilipotokea. Mfano, nikupe mfano mmoja. Mfano, kampuni imefilisika kwa sababu wateja hawajaja kununua bidhaa, au mahusiano yamevunjika, si kwa sababu wewe umefanya kosa, umekuta mwenzi wako ndo kakosea na ameamua kuvunja mahusiano. Au inawezekana ulikuwa ni kazini, mara ghafla hasara wamepata wakakuondoa kazini, hujafanya kosa. Sasa hujaingia kwenye changamoto wewe kuisababisha. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutojihukumu kwamba wewe ni mwanzilishi. Hapana, you have to accept kwamba hili ni tatizo na sijalisababisha mimi. Kwa hiyo cha pili unachotakiwa kujua ni kwamba kichocheo cha mabadiliko ni tatizo. Hicho kitu lazima ukijue. Yaani mabadiliko yoyote unayoyaona, kichocheo cha yale mabadiliko ina maana ni tatizo, ni changamoto. Changamoto bila kutokea duniani hakuna mabadiliko yoyote. Unayoyaona hapa yapo, simu unazoziona kwa sababu ya changamoto ya mawasiliano. Watu unaowaona wametengeneza madawa tofauti tofauti, ni tatizo lilitokea, changamoto ilitokea. Kwa hiyo matatizo si kitu cha kuona ni kibaya kwenye maisha, bali kukiona ni kitu ambacho lazima kikufanye uongeze creativity, kukufanya uone, je, kupitia hili tatizo nitengeneze faida gani? Kupitia hili tatizo nipate matokeo gani? Kupitia hili tatizo nijenge nini ambacho mimi nitakuwa mtu wa tofauti na sitokubali kuishi kama mtu wa kawaida hapa duniani. Tatizo lolote lazima lizae faida. Kwa hiyo tatizo lisipozaa faida, jua una tatizo. Hapo ndipo tatizo linaweza kukuua kwa sababu hujaangalia. Ngoja nikwambie, mabomu yaliyopiga Nagasaki kule Japan, ndio maana mpaka leo Japan ni nchi yenye teknolojia kubwa. Changamoto ya population iliyotokea China, ndio maana leo Wachina wamejenga makampuni kwenye nchi tofauti tofauti na wamesambaa sana duniani. Kwa hiyo kwa tatizo lolote unaloliona, Lina majibu ya utajiri, lina majibu ya mafanikio, lina majibu ya kustawi, lina majibu ya kuwa nyota, lina majibu ya kuwa mtu mkuu na kutengeneza fursa kwenye kila tatizo. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kujifunza pale unapokuwa katikati ya tatizo au janga limetokea, lazima ujue kwamba tatizo ndo pekee litakupa mtazamo wa tofauti. Inawezekana kuna mitazamo, kuna tabia, kuna mambo ulikuwa nayo kwenye maisha yako, ila hujagundua kama yanaweza yalete tatizo kwenye maisha. Kwa hiyo hapo unapopata changamoto, lazima upambane, si kulichukia tatizo, si kulikimbia tatizo, bali ni kubadilika, kubadilisha tabia, kubadilisha mtazamo, kubadilisha maono, kubadilisha mipango, kubadilisha maamuzi, ili usije ukarudia kwenye tatizo. Kwa hiyo haya mambo matatu jitahidi kuyazingatia pale unapokuwa katikati ya tatizo, ili uibuke kidedea na uwe mtu mkuu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Tatizo halikuja kumuua mwanadamu. Ndio maana Mungu anakwambiaje, unapopitia tatizo limekuja kwa kusudi la kukuinua. Kusoma kitabu cha Zaburi 23, anakuambia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu Mungu yupo atakusaidia. Lakini ameandaa meza mbele ya watesi wako, amekupaka mafuta ili kikombe chako. Kwa hiyo kumbe tatizo litakufanya uketishwe na wakuu. Tatizo litakufanya kikombe chako kifurike. Tatizo litakufanya upakwe mafuta, uwe mtu bora. Daudi anapitia changamoto ya Goliath, yeye anaangalia ikulu, wewe ukiwa unaangalia Goliath. Daniel, yeye wakiwa wanaangalia tundu la simba, yeye anaangalia hapa siko mimi, siko hapa, niko wizarani. Yusufu anaangalia, wao wakiwa wanamwangalia yuko gerezani, lakini yeye anaangalia yupo ikulu. Tengeneza hiyo system kwenye maisha yako, itakusaidia. Na hapa duniani hutoogopa chochote, hutoogopa mtu yeyote, wala hutoteseka na kitu chochote. Unachohitaji ni kutoogopa wanadamu, hata wakuseme vipi, hata wakukatae vipi, hata wakuumize vipi, hata wakwambie wewe huwezi. Ukisema unaweza, kile kitu ndo Mungu anakipa fursa ya kuweza kufanikiwa na ili uwe nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.